Ukumbusho huo umetolewa na Shehe wa Wilaya ya Shinyanga Soud Suleiman Kategire wakati akikabidhi msaada wa futari na daku kwa makundi mbalimbali yenye mahitaji maalum ikiwemo wafungwa walioko magereza, watoto wenye ualbino wanaosoma shule ya msingi Buhangija na wanafunzi wa Kiislamu waliopo chuo cha VETA na chuo cha uuguzi cha Kolandoto.
Lakini pili ni kwamba nikuombeni basi hiki kilichotoka kwa waumini kifike kwa walengwa kama ilivyokusudiwa, ili na wale waliotoa wapate thawabu zao kwa mujibu wa nia zao.
Sheikh Sudi amewashukuru waumini wote wa Kiislamu waliojitolea fedha zao na kuwezesha kupatikana kwa futari na daku kwa ajili ya kuwasaidia waumini wenzao wa Kiislamu, ambapo amesema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua malipo atakayowalipa.
Kwa niaba ya uongozi wa mkoa na kwa niaba ya uongozi wa wilaya na kwa niaba ya uongozi wa kata zote, nachukua nafasi hii kuwashukuru wahisani mbalimbali waliotoa nguvu zao, waliotoa pesa zao, waliotoa nafaka zao, lakini hata wale ambao waliotoa fikra zao kufanikisha jambo hili. Na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni chachu katika kuleta maendeleo katika wilaya yetu na katika mkoa wetu.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya kukusanya michango ya futari na daku mjini Shinyanga Hussein Heli amesema
Kuna shule ya Markazi iliyopo hapa hapa katika ofisi ya Shekhe wa mkoa ina wanafunzi 20. Kuna chuo cha VETA kina wanafunzi 28. Kuna shule ya wasichana Tinde ina wanafunzi 39. Kuna magereza ya Shinyanga yenye jumla ya watu 85. Na hao ndio walioandika mahitaji katika ofisi yako na ndio walisababisha uweze kuunda kamati ya futari na daku kwa ajili ya mahitaji ili waweze kutimiza ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
nao baadhi wa viongozi wa Kiislamu mjini Shinyanga na wanufaika wa msaada huo wametoa shukrani zao kwa wale wote waliojitolea na kumwomba Mwenyezi Mungu awape malipo mema.
Walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kuwafutarisha na wale ambao hawana, na wao waweze kufunga wakijiona kuwa ni Waislamu na wanathaminiwa na Waislamu wenzao.
Nashukuru sana kwa msaada huu mliotutolea. Kwa kweli nyinyi mnaona hichi kitu ni kidogo, kwetu sisi hichi kitu ni kikubwa.
Na nyie kweli mmetambua kwa hilo, kwa kutambua ya kwamba mna vijana hapa mnaowalea na kwa kuleta chakula hiki kwa ajili ya vijana hawa, najua kitawafaa sana. Na wala kwa sababu wewe umesema ni kidogo, lakini mimi nasema ni kingi.
Kutoka hapa Shinyanga, Suleiman Abedi wa Sayari ya Imani.